Noah oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimesoma sekondari hapa Oldonyo Sambu. Kwa hiyo hapa hawa ni wazazi wangu na hapa ni nyumbani, na hatuna shaka kabisa kwamba kata hii tunakwenda kushinda. Miezi michache iliyopita tulikuwa na ligi la vijana kati ya kata hizi mbili, Oldonyowas na Oldonyosambu, ambaye ilifungwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Na katika ligi hiyo tulivuna zaidi ya vijana 150 kutoka Chadema kuja Chama cha Mapinduzi. Na miongoni mwa vijana hao yuko ndugu yangu Pauli, sijui kama leo amefika hapa, ambaye aliwahi kuuza gari ili amsapoti mgombea wa Chadema, naye amerudi CCM. CCM hoye! Lakini hatuna wasiwasi kabisa, nikianza na mgombea wetu Lairumbe, kwa sababu kama mjomba unakumbuka 2002 tuliongoza maandamano kwenda Arusha mjini tukidai mashamba ambayo yalikuwa yamechukuliwa na jeshi na hatukupewa fidia, mpaka serikali iliposikia kilio cha wananchi na wakasema hawa wapewe fidia na wapewe mashamba. Na ndio maana leo nipo naendelea kusimama kama mtoto wenu, kwa sababu pengine kipindi hicho ningepoteza hata na shule. Tulikuwa na mjomba wangu hapa Lairumbe, amekuwa akisimama miaka yote kwa ajili ya wananchi. Naomba tarehe 28 mkampe kura. Najua wao watazungumza ajenda ya maji, watazungumza ajenda nyingine, lakini mimi naomba niongee tu jambo moja. Mheshimiwa Lairumbe, katika kata hii, hebu nenda kawe kama Magufuli mdogo, kwa sababu wananchi hawa hawatachokupa kura. Kasimame kwa ajili ya maslahi ya kata hii. Tunafahamu kipindi fulani kwamba kuna wafanyakazi wasio waaminifu wa Meru Forest ambao walijaribu hata kuua watu wetu hapa, lakini tukasimama na wewe ulikuwa mstari wa mbele. Endeleza moyo huo huo, endeleza moyo huo huo, kasimame kwa ajili ya wananchi hawa. Na wananchi hawa tarehe 28 wanaenda kukuonyesha heshima ya kukupa kura, na msimwangushe, mpeni kura. Kuna jambo lingine la mwisho ambalo mimi ningependa tu kulisema. Angalia shamba hilo la madukani pale, kwa sababu kuna hali ambayo sio nzuri na vizuri tukazungumza ili wananchi wajue wanapokwenda kukupa kura tarehe 28 ni mojawapo wa vitu ambavyo tunaenda kuzungumza. Katende haki kwenye shamba lile. Kuna watu wamelipa 500,000, wamepewa shamba sawa na mtu aliyepewa milioni 1. Hebu nenda katende haki siku hiyo ambapo umeshapewa kuongoza tena kata hii. CCM hoye! Kuna ndugu yetu Noah Lembris. Noah Lembris ni kiongozi ambaye ninapozungumza juu ya viongozi wenye msimamo, nafahamu kwamba ni kiongozi mwenye msimamo asiyetetereka. Mkienda mkampa kura akaungana na ndugu yetu Saimani Lairumbe, watafanya kazi ya ajabu katika kata hii. Watasimamia maslahi ya wananchi, watasimamia tuhakikishe tunapata maendeleo ya maji hapa. Tunajua kuna changamoto ya maji ya fluoride na mengine. Watafanya kazi. Magufuli haja ya kumwombea sana kura, kwa sababu mnafahamu kwamba ni kiongozi aliyeonyesha msimamo wa kutoyumbishwa uyumbishwa. Ameongozwa na Mungu katika kupambana na janga la corona, na ndio maana leo hapa tumesimama kuhakikisha kwamba tunampatia kura tarehe 28. CCM oye! Asante sana.